Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Simba tumesikika sana, mimi nikiwemo mmojawapo, lakini nikinukuu maneno ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, amebainisha kwamba lazima ujifunze kwa yule ambaye amepata mafanikio ili msimu ujao wawe bora zaidi, na hapo akiwataja Simba pamoja na vilabu vingine. Ni muda sasa wa Simba kujifunza kwa Yanga, na natumai lengo kubwa kabisa ni katika swala zima la usajili, na katika madirisha mawili ya usajili kwa Yanga Africans msimu huu wamefanya vizuri. Uongo kweli?
Ya ukweli, lakini kuweka tu mafanikio ya Yanga ni usajili peke yake, ndio Simba wajifunzie kwenye usajili peke yake, mi napata shida.
Ndio, ndio.
Unajua kuna namna ambavyo kama unavyosemaga ukikaa kwenye vibanda umiza, sijui mtaani wapi, inatakiwa watu tuwasaidie. Ujue ukishaweka tu neno moja tu usajili, haya timu itafanya usajili mzuri tu, alafu haya wasipopata hayo matokeo mazuri, tutakuja na kauli gani nyingine?
Ndio.
Yaani wajifunze nini kingine? Maana inabidi tuandae hizo kauli. Yesu atafanya huo usajili mzuri. Haya, iko kipindi ambacho walikuwa na usajili mzuri, walifika nusu fainali.
Hawakufika.
Ehe, kauli zilikuwa wafanyaje tena?
Wafanye usajili mzuri.
Asi walifanya usajili mzuri wakafika robo fainali. Ehe, walivyoishia hapo sasa, kauli yatakiwa iwe nini tena?
Wewe sasa umesimamia wapi George Ambangile? Unadhani ukiachana na usajili mzuri?
No, yani hatutakiwi yani kusema tu vitu yani vya obvious tu, yani vile vitu ambavyo tunatoa tu kauli nyepesi nyepesi tu kwamba usajili tu mzuri afu basi tumeishia hapo.
Ndio.
Sio tu issue tu ya usajili mzuri, yani pia lazima upime, je, mpinzani wako pia anafanya nini? Kwa hiyo kuna usajili mzuri alafu kuna maamuzi mazuri uwanjani, kuna jinsi ya kukochi timu vizuri, yani vipo kuna yes, kuna factors nyingi sana.
Ni pattern.
Tukituama tu usajili tu mzuri, Yanga sio tu wafanyia kwa sababu tu ya usajili tu mzuri. Hata ukiwauliza mashabiki wa Yanga wanaweza kukwambia bado kuna mapungufu tu kwenye kikosi chao. Wauliza sasa hivi mashabiki wa Yanga, mna uhakika ama mnatamani au uko confident, unajiamini kwamba msimu ujao uende na kikosi hiki hiki kama kilivyo hivi hivi kama kilivyo, na msimu ujao waende hivi kwenye mashindano ya kimataifa kikosi kiwe hivi hivi bila kuboresha sehemu nyingine yoyote.
Yeah.
Atokee sasa hivi aseme mshabiki wa Yanga, bwana Ambangile, mimi nina uhakika kikosi changu hiki cha Yanga na msimu ujao mashindano ya kimataifa nataka hiki hiki, tusiongeze hata mtu mmoja.
Kwa nini kauli mwanzoni zilikuwa zinasikika kwamba Yanga wanapaswa kujifunza kwa Simba ili waweze kupata mafanikio ambayo Simba wanayapata katika michuano ya kimataifa kwa hatua ambazo wanafika?
Sijawahi kusema kauli hiyo.
Wanasikika. Wewe hujawahi kusema.
No, waliokuwa wanasema natamani nisikie wafafanue, yani kujifunza kwa Simba katika engo ipi?
Kwa sababu wanafika hatua nzuri katika Champions League kwenye engo la usajili, lakini pia kwenye engo ya usajili sana sana watu walikuwa wanajikita hapo.
Si ndio kujifunza kwenye engo ipi? Ndio wameshafika yani. Sasa kwenye engo ya usajili, kwa nini yani wengine walikuwa waishia hapo hapo robo finali? Shida iko wapi sasa? Yaani kama ukishaishia kwa sababu inaonekana suluhisho ni usajili.
Ndio.
Umeshaishia robo finali hapo hapo, ehe. Na umefanya usajili mzuri.
Ehe.
Kwa hiyo tuwafanyaje tena?
Yawezekana wale ambao umewaleta bado hawatoshi kukuvusha. Kwa hiyo ongeza zaidi ya wale ambao unawaleta.
Kwa timu zote ambazo zinafanya vizuri ni issue inakuwaga ni usajili.
Inategemea.
Yaani itegemea vipi sasa?
Inategemea uongozi, management, mpango mkakati wao, swala la hiyo coaching kama ulivyozungumza, umeona.
Ehe. Ehe. Eh. Sasa si unaona sasa unakuja umo umo sasa.
Kwa sababu kuna vitu vitatu, kuna utawala, umeona, kwa maana ya uongozi, mipango yao, mikakati na kuitekeleza, lakini pia pamoja na hilo benchi la ufundi. Benchi la ufundi lazima uwaletee wachezaji wazuri ili akiwakochi vizuri watampa matokeo mazuri katika uwanja wa mashindano. Kwa nini? Hata nikinukuu jana kauli ya Robertinho, niwe na kikosi kipana, akikosekana Baleke anayeingia washahabiane uwiano, yani zile level wasipishane sana. Akikosekana Chama anayeingia pia kuwe na uwiano, akikosekana Kanute. Kwa hiyo ukimsikiliza kocha anakupa mwanga kabisa kwamba ukiwa pia na upana wa kikosi katika hali ya kawaida una matumaini ya kutoa taji ama kufika mbali, lakini hiyo haijalishi kwamba ukiwa na kikosi kizuri kwamba lazima upate mafanikio.
Unajiuliza, unajijibu mwenyewe tu hapa. Ndio mimi nakusikiliza tu.
Nimefafanua. Sasa kwa wewe Ambangile, unadhani Yanga sio sehemu ya kujifunza kwa hiki ambacho anakifanya hivi sasa, kuanzia management, kuanzia usajili waliofanya?
Umeona una factors wanazozitaja hizo. Mwanzo tu ulituama tu usajili.
Lakini asilimia kubwa walisimamia kwenye usajili. Mimi nasikiliza vipindi radio mbalimbali, wachambuzi hawa, watangazaji, kwamba Yanga inatakiwa wajifunze kwa Simba. Waona Simba misimu minne mfululizo, umeona Champions League wanafanya vizuri.
Mkai, sikiliza basi. Sikiliza basi Mkai. Sikiliza basi Mkai. Sikiliza basi Mkai. Twende basi taratibu.
Twende taratibu.
Sawa? Inabidi tujifunze, si ndio? Tuko kwenye radio watu wanasikiliza. Hebu sasa tuanze sasa kujifunza. Tusiwe yani tuna nili. Yanga issue sio usajili tu peke yake. Ni sehemu ya mafanikio, lakini sio ndo pekee usajili. Sawa? Stability. Yanga ameshatengeneza timu tayari, sio tu timu, taasisi kama taasisi kuwa imara. Na hiyo stability naongea nyingine ni kwenye benchi la ufundi. Nabi ana miaka mingapi sasa hivi Yanga?
Karibu miwili sasa.
Si ndio? Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko pale anatengeza kikosi. Ameanza kukitengeza kikosi, aliingia Yanga nusu msimu, akuanza. Aliikutia Yanga katikati, si ndio? Akaanzia pale akamaliza msimu. And then wakaingia tena kwenye dirisha la usajili. Timu ikayumba kiasi fulani, yani hivi kwenye mashindano ya kimataifa yaliyotolewa na Rivers. Kuna wachezaji walichelewa kwa Sikiliza sasa, ndo tunaanza sasa.
Sababu nini hapo? Tunaenda taratibu.
Si usajili waliufanya?
Ndio.
Kwa nini hawakufanikiwa? Maana wewe ulituama tu kwenye usajili. Ndio maana mimi nikakwambia timu inahitaji kuwa stable. Usajili tu peke yake haitoshi, watu wanahitaji time. Kwa factor nyingine muda. Hiyo ni factor nyingine. Yanga wangekuwa wako stable muda ule walivyofanya ule usajili wakatolewa na Rivers. Kama issue ni usajili wangemfukuza Nabi pale pale. Pale pale wangemfukuza Nabi. Wakatulia pa. Na hiyo tena wangeweza kumfukuza Nabi kwa sababu Nabi asingekuwa na kitu cha kumsupport yeye, kwa sababu msimu ambao yeye aliuchukua Yanga katikati hakutoa ubingwa. Si ndio? Sasa alichukua Yanga katikati.
Ya, alichukua Yanga katikati.
Yes, msimu ukaisha hivi.
Ya.
Yes. Sio kwamba Yanga walimaliza msimu wakiwa mabingwa, hapana. Maana yake kwa hali ya kawaida kwa pale sasa ndo zikaja baada ya msimu kuisha, si ndo kelele zikaanza, Yanga wajifunze kwa nani? Kwa Simba. Wanatakiwa kufanya nini?
Baada ya kutolewa na Rivers United.
Usajili. Wanatakiwa kabla ya Rivers. Yaani msimu si alianza msimu kauchukua, yani haja kwa kauchukua kwa kocha mwingine, si ndio? Msimu ukaisha, wakati huo Simba katoka kwa bingwa, kwa kelele zikawa Yanga inatakiwa wajifunze kwa Simba. Kwa hiyo kelele hizo ndo ambazo kwako sasa usajili, si ndio? Usajili ukafanyika, wakatolewa na Rivers.
Lakini baadhi ya nyota hawakutumika na ikawa
Lakini si ndio usajili ulifanyika?
ukiwasikia kwamba tunampa hapa kocha nafasi zaidi kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji tunampa nafasi zaidi kwa sababu subiri subiri sasa hapa kile, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji hawakutumika.
Aha, ehe, ngoje ngoje, kocha tunampa ewa
Tunazungumzia nini?
kocha sawa, kocha unampa nafasi zaidi, unampa muda, si ndio?
Usajili hapo.
Wakafanya ule usajili Yanga, Nabi akaendelea na kile kikosi, msimu ule ukaisha, Yanga akawa champion. Wamefanya usajili tena kwenye klabu bingwa, wakatolewa wapi
Hatua ya kwanza na Al Hilal.
na nani? Maanake Yanga wangekuwa sio stable katika kudefine timu yao, Nabi off ize ize kabisa, Nabi wangeweza kumfukuza. Na katika mitandao mingi, katika redio nyingi, watu wangesema unajua kweli bwana ana muda pale Yanga, kashakaa muda, kaletwa na wachezaji kabisa, kwa nini katolewa? Kauli zingekuwa hivyo, kila mtu angeunga mkono juu ya uongozi, yani kwa nini Nabi kufukuzwa?
Ni kweli, ni kweli.
Lakini Yanga kwa sababu wanajua pia wanachokifanya, wakawa stable. We give kocha time, tunazidi kumpa muda, tunajua wapi tulipo. Sasa hivi siao almost umebaki mguu mmoja tu kutinga fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika. Kama wasingempa muda, kungekuwa na garanti gani kocha mwingine anayekuja labda angefika maeneo haya? Kwa hiyo ukiacha unavyofanya usajili, Mpe muda kocha. Wale wachezaji sio marobot, ni binadamu, wanahitaji kuintegrate, kuingia vizuri kwenye kikosi.
Na.
Anahitaji kucoach wale wachezaji hawajawahi kucheza pamoja, ndio wanakutana. Kwa ukiacha unavyosajili vizuri, iwe unasajili vizuri, utaposajili vibaya, I don't know. Ukiacha tu usajili peke yake haitoshi. Mpe muda yule kocha unamwajiri, tengeneza timu ambayo iko stable.
Ambagile.
Unapobadilisha kila wakati matactician, kocha huyu ana hiki, kocha huyu ana hiki, kocha huyu ana hiki, huwezi tu ukaikochi timu ndani ya miezi miwili afu ikawa boom iko stable, haiwezekani.
Ambagile, hili swala la muda unalizungumzia sana kwa kocha kupewa muda. Kwa hiyo unatuaminisha kwamba kocha akipata muda mrefu katika kikosi, mwaka mmoja, miaka miwili, ndio anapata mafanikio ya mataji.
No, sio guarantee, lakini ni factor ya kumsaidia kocha afanye vizuri. Kwani kuna makocha wangapi wanapewa muda alafu and then kwenye mafanikio, kwa bahati mbaya kabisa ni timu moja tu ambayo ndio inaotoa ubingwa.
Ndio.
Kwa maana hiyo ikitokea sasa hivi hapa pengine labda Yanga atoe ubingwa, maanake timu zote zilizobaki kwenye kombe la shirikisho wafukuze makocha, kwa sababu mafanikio utakavyo define ni kutoa ubingwa.
Manake katika
Kwa hiyo maana yake ikitokea hapa timu moja kati ya Marumo, Yanga, Aseki pamoja nani USM Alger, ikitokea mmoja wapo akawa bingwa, ina maana hizi timu tatu zingine zote wafukuze makocha?
USM Alger.
Ni kwa sababu tu yule tu kawa bingwa na nyie wengine wote mlifanya usajili? Haiwezekani. Timu lazima kuwe na dynamics, timu lazima ziwe zinaendelea kukua.
Lakini Ambagile, ukitazama mafanikio ambayo Simba wameyapata katika misimu minne mfululizo, wamebadilisha makocha wangapi?
Kwa sio tu usajili peke yake Mkai.
Kwanza mafanikio ya ndani.
Ndio umeona sasa msimu huu tu, no, msimu huu tu wamebadilisha makocha wangapi?
Wamebadilisha makocha wangapi, lakini pia wametoa mataji.
Almost wamekuwa na makocha watatu msimu mmoja tu,
Wamepita makocha watatu
Yeah.
makocha watatu tu. Yaani una
Lakini misimu iliyopita iliwalipa.
no.
kwenye ligi ya ndani.
Ligi ya ndani iliwalipa.
Kwa hiyo wewe issue hapa ligi ya ndani au kimataifa?
Mimi nazungumzia kimataifa, ndio hoja. Lakini kimataifa kwani si Uchebe alivyoondoka Uchebe akaja Siveni, Siveni alivyoondoka akaja Gomez, Gomez akawafikisha robo finali.
Hatua yao kubwa katika hiyo inawalipa ilikuwa nini?
Robo finali.
Na sasa hivi wameishia wapi?
Kwa hiyo unaamini kwamba kocha ambaye atakaa muda mrefu ndani ya Simba ndio atawafikisha nusu finali?
Kwani nimekwambia hiyo ni guarantee? Nimekwambia tengeneza stable team Pomkai.
Ndiyo maana mimi nasimamia kwenye eneo pia la usajili.
Sikia.
Usajili peke yake haitoshi Pomkai.
Ambagile, yani hapo mtabishana na
Yaani tu wewe ukisajili tu kwamba ni ndo guarantee ya mafanikio.
Wewe unaitaka nusu
mtazunguka sana.
Sikia.
finali alafu unawaleta wachezaji unga unga mwana
Sikia Anwar, sikiliza. Katika miaka 8 hii Mamelodi wametoa ubingwa barani Afrika mara ngapi?
mara moja,
Miaka 8 yote wanafanya usajili wa kufa mtu.
Pesa nyingi.
Kwa nini wasitwae kila msimu?
lakini hawaonyeshi ushindani.
Ya sasa wewe umekuja ushindani, kwani Simba kufika robo finali sio ushindani?
Ni ushindani.
Sasa je?
Mafanikio yao wanaishia wapi?
Ndio mimi nimekwambia Mamelodi, unajua msimu uliopita waliishia wapi?
Hebu nikumbushe.
Nusu.
Nikumbushe.
Waliishia nusu finali. Nusu finali au robo finali? Robo finali si walitolewa na nani na Petro de Luanda?
Haya, robo msimu.
Robo finali na usajili wao wote wa kufa mtu. Si ndio? Kwa ndio nakwambia usajili peke yake haitoshi. Walichokifanya pia Mamelodi wakisema okay, wait. Kwanza maana walikuwa kwenye benchi la ufundi almost makocha watatu. Wakatoa wote wale, abaki mmoja tu, Rulani Mokwena. Wanataka kutengeneza hiyo stability kwamba wewe ndio our guy, hapo ndo nabaki kochi timu kwa taswira yako wewe. Ndio hicho ambacho amempa, na amempa mkataba wa zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo yani sio tu yani ukifanya tu umeweka mabilioni yako ya pesa basi, sio hivyo.
Ambangile sawa, Ambagile tuangalie vizuri. Ambagile likija kwenye eneo la coaching hapo, lazima atahitaji walimu wapewe muda. Yaani hiyo ni hoja ambayo unaisimamia miaka yote.
Na muda pia sio ndo lazima upate mafanikio, yani lazima utengeneze stable team.
Na usipopata mafanikio sina kuondosha.
Of course makocha wote wanajua duniani, yani ukipewa muda mrefu kwenye timu ukakaa miaka 3, si lazima mnapimana.
Lakini hii Yanga ambayo wakati wanawaleta kina Ikpe tulikuwa tunazungumza, ina maana Yanga uongozi wao haukuwa stable.
Wewe unaona walikuwa stable? Wewe unaona uongozi kipindi kile na sasa hivi unawapimaje?
Na upima kwenye
Uone kuna utofauti au unaona ni sawa tu vile vile kipindi kile na sasa hivi?
Alivyoondoka Manji walisheki kiuchumi.
Ndo nakwambia kipindi kile hasa umetaja kipindi cha kina Ife.
Kiuchumi. Manake huo ustable tunasimama kwenye lipi?
Yaani
Kwenye huo ustable ambao ulikuwa unazungumzia. Swala la kiuchumi?
Sio tu kiuchumi, angalia hata klabu wanavyoendesha sasa hivi.
ni
Unasikia yani maneno maneno mengi sasa hivi.
Hapana, hapana.
Ndio stability hiyo ya uongozi, uongozi bora.
Mkai kwenye timu sawa, ili isimame ni muunganiko wa vitu vingi, pengine vidogo vidogo hata tuvioni hapa ndani na tuvigusi. Sawa eh? Kwa hiyo tukifocus kwenye kitu kimoja, yani ni kama gari ufocus kwenye mafuta tu, kwamba gari bila mafuta haitembei. Unaweza kuweka full tank na isiwake vile vile. Sawa eh? Kwa hiyo tunachojaribu kukiongea maana yake ni kuanzia kwenye management, muwe mnaongea kitu kimoja. Sawa eh? Maamuzi yanakuwa yako sawa. Mkitoka hapo mnahamia kwenye benchi la ufundi, mnawasikiliza na kuwaelewa kile ambacho nakitaka na kukitimiza, ndio mnakuja sasa kwenye wachezaji wale ambao wanatakikana. Na katika hiyo ndio muda unapotakiwa, kwa sababu ukisema Yanga tunaisifia sasa kwa mafanikio, lakini amaangalia kulikuwa kuna vurugu gani katikati hapa kabla ya mwekezaji GSM kuingia na sasa hivi ilivyotokea. Ilikuwa Yanga inaleta wachezaji 10 msimu huu, inaondoa 10, inaleta 12 msimu ujao 20, tunakuya hivyo.
Kuna msimu mmoja alisajili wachezaji 20.
Ule wa kina Balinya Juma.
Wakina Balinya, wakina nani yule Mkenya yule, wakina Wikpe, akaja msimu wakina Molinga. Hiyo yote ilikuwa ni wanajitafuta. Na wanajitafuta maeneo yote. Unasajili, unajitafuta kwenye uongozi, unajitafuta kwenye uchumi, unajitafuta wapi. Sasa hivi Yanga tunakuja kuwasifia kwa sababu maeneo yote walijitafuta, wakajifanyia tathmini, wakajipata. Kwenye uongozi Yanga kumeseto, husikii maneno, husikii kelele, watu wanapiga kazi, vitu vinavyohitajika kwa wakati vinapatikana, iwe ni budget, iwe ni kitu gani, iwe ni kampeni, iwe ni nini, vitu vinaenda. Ikija kwenye benchi una Nabi, una Kaze, una what. Ukija kwenye wachezaji mfano sawa,
Mimi ndio.
kwenye usajili wa timu za Kitanzania ni mwalimu anapendekeza jina, anapendekeza nafasi
Nafasi. Mwalimu anapendekeza nafasi tu.
Anatengeneza nafasi na sifa
na sifa. Uongozi unafanya nini? Unamtafutia wachezaji wa nafasi zile.
unatekeleza.
Sasa tatizo linakuja hapo kwamba wachezaji wa nafasi zile wakija wanakuwa na uwezo ule ambao mwalimu ameuhitaji. Hapo ndio kwenye tofauti, na hapo ndipo ambapo Yanga wamefanikiwa. Hajafanikiwa 100%, lakini kwenye asilimia nyingi sana wamefanikiwa.
Okay, sawa. Mimi nimeelewa Ambangile na Binde, nasi naye utaongezea. Haya, uongozi umesimama uko vizuri huku, wana maelewano mazuri. Alafu kwenye usajili huku unavurunda. Nini matokeo yake?
Unajua walichokizungumza George na Anwar
Hamtofanikiwa.
Ndio.
ni ili timu isimame. Kwa sisi ambao tupo mbali na hizi timu, ni maeneo matatu ama maeneo manne unahitaji ushirikiano wa hayo maeneo ya moja kwa moja na utekelezaji mzuri.
Yeah.
Hauwezi ukafanikiwa kwenye timu kama husajili wachezaji wazuri, kama huingizi wachezaji wazuri.
Yeah.
Sasa hapo inategemea na target yako, iwe ni unasajili potential ama uwe unasajili wachezaji wazoefu. Lakini hilo ni eneo ambalo kwa timu zote ambazo zimefanikiwa, hakuna timu ambayo imesajili vibaya alafu ikafanikiwa.
Yeah.
Unaweza usajili wachezaji hawana majina ama wenye majina, lakini wanatakiwa wawe wazuri. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu chengine cha pili, huwezi ukafanikiwa alafu kwenye benchi la ufundi hujatengeneza benchi la ufundi zuri. Tena sio tu uzuri ambalo linaendana na wachezaji ambao umewasajili.
Yeah.
Lazima uwe makini pia kwenye hilo eneo. Umeleta benchi zuri la ufundi linaendana na idea ya wachezaji ambao umewasajili. Hicho ni kitu muhimu sana. Kitu cha pili pia hata kwenye uongozi unahitaji kuwa na uongozi ambao ni imara sana, uongozi ambao wenye composure ya kutosha, uongozi ambao wanafikiria zaidi ya mashabiki wao. Ni kama alivyozungumza George, kuna kipindi hata Nabi angefukuzwa hakuna mtu ambaye angeweza kuwa na hoja za kupinga moja kwa moja, lakini unatafsiri kile kilichotokea, tatizo limekuwa wapi?
Yeah.
Ni coach, ni wachezaji, ama mpinzani tuliokutana naye ametuzidi uwezo ama ametuzidi mahesabu. Kwenye mashindano ni kitu cha kawaida sana, unategemea sio kila siku wewe uwe unashinda wewe tu, kuna kipindi utakuwa unaanguka. Namna gani ambavyo mnajiunga kwa pamoja alafu mnanyanyuka kwa pamoja. Kitu kingine labda cha mbali, unategemea hiyo support ya mashabiki wako, unategemea bahati kwenye mashindano kiasi fulani, lakini kwenye football hakujawahi kuwa na kitu kimoja tu tuseme hicho kikitekeleza basi ndio hicho hicho utafanikiwa, ama ukitekeleza hivi vyote nilivyozungumza ni lazima wewe utaenda kufanikiwa. Saa nyingine unaweza ukafanya hivi vyote nilivyozungumza kwa usahihi kulingana na uwezo wako ulipofikia, lakini ukakutana na mtu amevitekeleza hivyo zaidi yako kulingana na uwezo wake pia. Ama wakati mnakutana na huyo mtu, bahati siku hiyo ilikuwa kwake zaidi kushinda wewe, ukakuta umedondoka vile vile. Kwa hiyo kwenye football George huwa anasema hakunaga logic, yani hakuna ile ya moja kwa moja kwamba ukifanya hichi lazima kitatokea hichi.
Yaani kama pai ni 22 chini ya 7 basi hivi hapo hapo kabla hatujaenda mbali.
Wote
Naomba niwatoe nje ya Tanzania. PSG umefanikiwa hajafanikiwa?
Hawajafanikiwa.
Kwenye Champions League hajafanikiwa mzuri.
Usajili wao Kwa nini hajafanikiwa? Kama logic ni usajili peke yake. Kwa nini hajafanikiwa?
Kwani PSG wana shida ya uongozi? PSG wana shida ya uongozi?
Wana shida ya uongozi ndio maana hawafanikiwi.
Kama wanaleta vifaa na vile vifaa inatakiwa vionyeshe kile ambacho sisi tunatamani, utaulaumu uongozi?
Unamlaumu nani?
Unamlaumu nani sasa?
Utalaumu kina Messi na benchi la ufundi.
Ah, kwa hiyo utalaumu Kwa hiyo utalaumu
Benchi la ufundi, si ndio? Ngoja kwanza. Benchi la ufundi.
Ndio.
Ancelotti katoka pale kaenda kutoa Champions League na Real.
Thomas.
Unai Emery katoka pale kaenda kutoa Europa. Thomas Tuchel katoka pale kaenda kutoa Champions League na Chelsea.
Hebu tuchukulie mfano. Tunaenda vizuri.
Hata hapa hapa nyumbani tu. Mkaa anakaga hapa hapa kwenye mic. Azam wamefanya usajili mzuri. Wasipotoa ubingwa anakujaga hapa hapa kutuuliza shida yao nini?
Wana matatizo ya uongozi.
Au shida yao ni nini bro?
Kwani hujui?
Mimi sijui, niambie. Wana matatizo ya benchi la ufundi.
Acha hizo bana ya chane bana.
Shida ni nini sasa? Maana wewe unasema yani kwamba suluhisho usajili. Azam si wafanya usajili mzuri.
Na wale sasa hivi wachezaji wanaambiwa yule akienda Yanga pale, yule akienda huku, Akaminko, hivi.
Na tusirudie mengi.
Haya,
Kocha Juro tulimuita hapa, kuna mengi sana aliyazungumza juu ya Azam FC. Lakini ukizungumza na viongozi wa Azam FC wanasema ukubwa wa Simba na Yanga wakati mwingine umewameza, mambo ni mengi kwenye mechi zao, ABC zinakuwa nyingi sana.
Umewameza.
Hilo tuliache.
Kali wa dimba.
Lakini Nasri, umezungumza hapo Nasri, wewe unadhani Simba kwa Simba, yani kutoka robo finali kwenda nusu finali, kama uongozi uko vizuri, unadhani ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika?
Kweli kweli kweli.
Nikimsikia Jojobu anabainisha kwamba Simba wakati mwingine katika hatua hii ya michuano inakosa wachezaji ambao pengine kila mmoja anakuwa na vile ambavyo anaamini yeye wenye quality zaidi ya kuwavusha hapo.
Unajua watu wakiwa wanazungumza kuvuka nusu fainali kwenda robo kwenye hii hatua ya michuano ya Afrika wanaona ni rahisi, lakini kama utaiegemezea kwenye usajili peke yake, huo mtihani utakuwa ni mzito sana. Mfano, angalia timu ambazo zimewahi kuwatoa Simba kwenye hii hatua, ni timu nzito kweli kweli. Nafikiri Young Africans wao kwenye kufika nusu fainali wamekuwa na hiyo bahati, hawajakutana na timu ambayo yenye uzito kama ambazo wamekutana nazo Simba.
Sahihi.
Simba wamekutana na timu ambazo ni heavy kweli kweli. Kwa hiyo saa nyingine kama mnafanya kila kitu vizuri kwenye michuano mikubwa kama hii, yani ombeni tu bahati. Saa nyingine mkutane na timu ambazo mpo nazo ubavu mmoja, lakini sasa kama mnakutana na TP Mazembe ya kipindi kile, Wydad hawa.
Hivi hata wachezaji wamesema ni baada ya Simba ni kutolewa ndio wakasema kwamba Simba wanahitaji wachezaji zaidi ya hapo. Jamani, Simba jamani, si penalti mbili tu zile. Si penalti mbili tu zile, yani za Kapombe pamoja na Niliu na Chama. Kwa kama Simba angefika nusu finali hadithi ingekuwa nini tena?
Na wewe unashawishika na kikosi cha Simba jinsi kilivyo.
Ngoja kwanza, yani ujue
Hadithi ingekuwa usajili mzuri.
Tunarudi mdogo mdogo, twende mdogo mdogo.
I say.
Hapa ni mwendo wa hoja na fakti tu, ni kuzodoana tu mpaka kieleweke.
Sawa, tutarejea. Tutarejea.
Habari, jina langu ni Mshama Mshama, mkuu wa kitengo cha huduma za kifedha na malipo Tigo Pesa. Tigo Pesa tunajivunia.